بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya tafsir Imam Saadi rahimahullah ta'ala, tulifikia katika tafsiri ya sura Yasin aya ya 59. يقول الله سبحانه وتعالى: وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وامتازوا اليوم أيها المجرمون, na enyi wakosefu jitengeni leo. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan, je, sikuwagana nanyi enyi wanadamu kuwa msimwabudu shaitan? Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui wa wazi kwenu. Wa an i'buduni hadha siratun mustaqim, na mniabudu mimi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun, na bila shaka yeye amekwisha lipoteza kundi kubwa miongoni mwenu. Je, hamkuwa mkifikiri, kitia akili? Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, hii basi ndiyo jahannam ndiyo kuwa mkiahidiwa. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa vile mlivyokuwa mkikufuru. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, leo tunaviziba vinywa vyao na iseme nasi mikono yao na itoe ushahidi miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun, na tungependa tungeyafutilia mbali macho yao wakawa wanaiwania njia, lakini wangeionaje? Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un, na tungetaka tungewageuza sura hapo hapo walipo, basi wasingeweza kwenda wala kurudi. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله: لما ذكر تعالى جزاء المتقين ذكر جزاء المجرمين، وأنهم يقال لهم يوم القيامة امتازوا اليوم أيها المجرمون، أي تميزوا عن المؤمنين وكونوا على حدة. الله سبحانه وتعالى alipotaja jazaa ya wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akataja jazaa ya wakosefu. Na hivi ndivyo ilivyo uslubu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu watu wa peponi hufuatiliza na kuzungumza watu wa motoni. Akizungumzia mwanzo watu wa motoni hufuatiliza na kuzungumza hali nzuri waliokuwa nayo watu wa peponi. Na mu'min anaposoma ayat kama hizi aishi baina ya mambo mawili, al-khawfu war-raja. Aishi baina al-khawf war-raja, baina ya kuwa na hofu na kujiogopea nafsi yake na adhabu ya Allah, na kuwa na matarajio, kutarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, asikate tamaa. Kwa aya zinazozungumzia Jahannam, zinazungumzia hali ya wakosefu, zamsukuma mu'min katika kuchangamka kufanya amali njema ili asiwe katika wao. Na aya zinazozungumzia malipo mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa peponi, hizi zamfanya mu'min apate utulivu wa moyo, asije akakata tamaa na rehma za Allah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja jazaa ya wacha Mungu, akafuatiliza kutaja jazaa ya wakosefu, wa annahum yuqalu lahum yawm alqiyama, na kuwa wakosefu wataambiwa siku ya kiyama, imtazu alyawma ayuha almujrimun, ay tamayyazu anil mu'minin, jitengeni enyi wakosefu, jitengeni, kaeni kando. Waumini waacheni hapo hapo, nyinyi kaeni kando. Wakunu ala hida, kweni kando huko peke yenu. Kwa nini? Liyuwabbikhahum wa yuqarri'ahum ala ru'usi al-ashhadi qabla an yudkhilahum an-nar, ili Allah apate kuwalaumu na kuwatishia na kuwakemea mbele ya watu wote kabla ya kuwaingiza ndani ya moto wa Jahannam. Kisha haya ndiyo maneno watakuwa wakiambiwa. Fayaqulu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, alam a'had ilaykum ay amurukum wa usikum, je, sikuamrisheni nyinyi na kuwahusia, ala alsinati rusuli, kupitia ndimi za mitume wangu niliyowatuma, wa aqulu lakum, na nilikuwa nikiwaambia, ya bani adama alla ta'budu shaytan ay la tuti'uhu, sikuagana na nyinyi kuwa msimtii shetani. Wa hadha at-tawbikh يدخل فيه التوبيخ عن جميع أنواع الكفر والمعاصي. Na kulaumiwa huku na kukemewa huku kwaingia ndani yake aina yoyote ya ukafiri na maasi, liannaha kullaha ta'atun lishaitan wa ibadatun lahu, kwa sababu maasi na kufur yote ni katika kumtii shaitan na kumwabudu shaitan, waliyadhu billah. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui yenu wa wazi. Fahadhartukum minhu ghayat at-tahdhir wa andhartukum an ta'atihi, niliwatahadharisha sana, upeo wa kutahadharisha kutokamana na ushetani, na nikawaonya kutokamana na kumtii. Wa akhbartukum bima yad'ukum ilayhi, bali nikawapa habari, inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, huyu awalinganieni nyinyi muwe katika kundi lake la watu wa motoni, jichungeni. Wa amartukum, na pia nikawaamrisha, ani'buduni, kuwa mniabudu mimi, bimtithali awamiri wa tarki zawajiri, kwa kutekeleza maamrisho yangu na kukomeka na kuachilia mbali yale niliyowakatazeni.
Hadha ay ibadati wa ta'ati wa ma'siyatu ash-shaytan. Hadha yani kuniabudu mimi na kunitii mimi na kumaasi shaytan, siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. فعلوم الصراط المستقيم وأعماله ترجع إلى هذين الأمرين. Ilmu ya hii njia iliyonyooka na amal yarejea katika mambo haya mawili, kuwa mwanadamu amtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu na kumaasi shetani. Haya mambo mawili. Ay falam tahfadhu ahdi, lakini agano letu mimi na nyinyi hamkulihifadhi mkalifuata. Walam ta'malu biwasiyati, wala hamkutekeleza ule wasia ndio wahusia. Fawalaitum aduwakum, mukamfanya ndiye kipenzi chenu yule adui yenu. Na hili jambo la ajabu sana. Aliyemtoa au aliyekuwa sababu ya kutoka peponi Adam alayhi salatu wassalam ni sheitan. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya akatuambia, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Akatuonya isije akawafitini sheitan kama alivyowatoa wazazi wenu kutoka peponi. La yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Hii nasiha na wasia Allah subhanahu wa ta'ala awapa watoto wa Adam. La ajabu, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Hivi mmemfanya sheitani na kizazi chake kuwa wao ndio marafiki zenu, ndio vipenzi vyenu, pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum lakum adu, na mwajua wazi kuwa hawa ni maadui zenu. Bi'sa lidhalimina badala. Kuna badala mbovu kama hii, mtu akamfanya adui yake rafiki yake. Na uadui wa shetani hauishi. Tofauti na binadamu mwenzako, mweza kuwa na uadui kisha ghafla mambo yakabadilika. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika uovu wa mwanadamu asema idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a, lile baya analokufanyia mwanadamu mwenzako lizuie kwa kumfanyia jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule ambaye kabla ya hapo mwaweza kuwa muna uadui, ghafla hivyo ukuta kumebadilika, awa ni mtu wa karibu na wewe, tena anayekuonea uchungu, akabadilika. Kwa sababu ni asili yake mwanadamu kuwa mwema, asili yake si muovu mwanadamu, huenda akarudi katika asili yake. Lakini alipomzungumzia sheitani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, akatuelekeza katika isti'adha, jilinde na Allah, yule anayemuona na kumsikia akuhifadhi wewe na kutokamana naye. Kwa nini? Kwa sababu shetani huwezi kumfanyia wema akabadilika, asli yake ni adui yako, hawi rafiki yako hata siku moja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa tukumbusha kuhusu hawa wakosefu siku ya kiyama watakavyokuwa. Kwa Allah atawakumbusha haya maneno na kuambia, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Lakini watu wakavunja agano lao na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi, hawakutekeleza wasia wake. Fawalaitum aduwakum, mukamfanya ndiye kipenzi chenu, rafiki yenu yule ambaye ni adui yenu. Faadalla minkum jibillan kathira, Ay khalqan kathira, akawapoteza watu wengi sana, wengi sana wakapotea kwa kumtii shetani. Afalam takunu taqilun, ay fala kana lakum aqlun ya'murukum bimuwalati rabbikum wa waliyikum alhaq ويزجركم عن اتخاذ أعداء الأعداء لكم وليا، ويزجركم عن اتخاذ أعدى الأعداء لكم وليا. Je, hamkuwa na akili nyinyi mukaitumia akili yenu ikawaamrisheni nyinyi kuelekea kwa Mola wenu mlezi, mkawa ndiye mtampenda na kumtii, sababu yeye ndiye msimamizi wenu wa haki? Akili ikawakataza kutokamana na kumchukulia adui mkubwa wenu kuwa ndiyo kipenzi. Hamna akili hiyo nyinyi. Falau kana lakum aqlun sahihun lama fa'altum dhalika, lau mungelikuwa na akili timamu msingefanya hivyo. Fa idh ata'tum ash-shaytan wa 'adaytum ar-rahman wa kadhabtum biliqa'ihi, kwa kuwa mliamua kumtii shaytan na kumfanyia uadui Ar-Rahman Mola wenu mlezi aliye na rehma juu yenu, mukakadhibisha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa waradtumul qiyamata dar al-jazaa wa haqqa alaykumul qawla bil adhab, mukaja hapa kiyama leo ndiyo nyumba ya malipo, ikawa imepita kauli ya adhabu juu yenu. Basi ikiwa hayo yashapita, fahadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, huo moto mlokuwa mkiahidiwa huko na mitume wangu wakiwaambia kuna moto huu hapa. Fahadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun wa tukadhibuna biha, mlikuwa mkiambiwa kuna moto mkiukadhibisha. Fanzuru ilaiha ayanan, sasa uangalieni. Na watakuwa wakiulizwa afasihrun hadha, msemaji uchawi huu? Mlikuwa mkiwaambia mitume wangu wachawi, mlikuwa mkiwatusi mitume wangu mkiwaambia wenda wazimu, mitume wangu mliwaita kila aina ya majina. Afasihrun hadha, haniambieni leo ni uchawi huu, hamoni? Am antum la tubsirun. Kwa hivyo pale watakapoona kwa macho yao, fahunaka tanzaiju minhum alqulub, hapa nyoyo zao zitaingiwa na hofu na wasiwasi mkubwa sana, dhiki ndani ya moto wa jahannam milele. Watazughu al-absar wa yahsulu al-faza'u al-akbar, lile fadhaiko kubwa litatokea siku hiyo. Macho yamewadondoka, wauona moto hule pale ayanan, kwa macho yao. Na subhanallah, siku ya kiyama yatisha, lakini wengi katika watu wako kwenye ghafla. Moto wa jahannam utaletwa katika uwanja wa mahshara, una 70,000 zimam kama alivyotaja Mtume sallam, mashiko 70,000. Kila sehemu ya mashiko yake kuna 70,000 malak, malaika 70,000. Sasa piga hesabu 70,000 mara 70,000. Wameushika ule moto wauburuta, wauleta katika ardhi al-mahshar. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu waburrizatil jahim liman yara. Kwa moto wa jahannam watu watakuwa wauona ule pale waletwa. Lakini sasa cha kutishia zaidi ni kuwa ule moto kwa mbali ukiwa wawaona sasa watu, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, kuna sauti ya kutisha utaanza kutoa ule moto. Kwa hivyo ule moto kwa kule wanguruma, yani kuwa uko tayari kuwachoma wale ambao wataingizwa ndani yake.
Sasa fikiria yule ambaye yuwajua fika, hana shaka kuwa yeye ni katika watu wa motoni, ile hali yake itakuwa vipi siku hiyo? Auona ule moto wa jahannam waja, waburrizatil jahimu lilghawin, kama vile upande wa pili wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin. Na upande wa wacha Mungu Allah atafanyia karibu pepo yao, waingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yukmilu dhalika bi an yu'mara bihim ila an-nar. Sasa wataamrishwa watupwe ndani ya moto wa jahannam. Wayuqalu lahum islawha al-yawma bima kuntum takfurun, kisha wataambiwa haya, onjeni huo moto, ingieni mchomwe na huo moto wa jahannam kwa kuwa mlikuwa mkimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ay udkhuluha ala wajhin taslakum, ingieni kwa namna ya kuwa ule moto utakuwa ukiwachoma kwa kila upande. Watuhitu bikum harruha, ule moto wake utawazunguka. Wayablughu minkum kulla mablagh, utafika katika kila sehemu ya mwili wa yule anaingizwa motoni, mpaka ndani ya miili yao. Allati tattali'u ala al-afida, mpaka katika nyoyo zao, ndani ya miili yao ule moto utakuwa ukipanda ukichoma mpaka nyoyo zao, ndani ya miili. Bisababi kufrikum biayati llah wa takdhibikum lirusulillah, kwa sababu ya kuzikufuru aya za Allah na kuwakadhibisha mitume wa Allah. Na hao wako katika kila asri, kila wakati wanapofikiwa na mitume wa Allah walikuwa wakiwafanyia maskhara na istihzaa. Wewe washangaa leo, msishtuke kuna kafiri fulani kule Ufaransa amtusi Mtume sallam. Wale hawamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallam sema, alam tara kaifa yasrifu Allahu anni sabba Quraish. Mtume sallam ya masahaba, hamuoni namna gani Allah aniondolea matusi ya Makuraish na laana zao hazinifikii. Hum yasubbuna wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammadun. Hawa wamtusi mudhammam, wao walikuwa wakimuita mudhammam, lakini mimi si mudhammam, mimi ni Muhammad. Na hawa makafiri watusi vibonzo, yule ndio mtume. Si ni upumbavu wao tu, wachora vipumbavu kama wao kisha wavitukana. Si mtume sallam yule. Na hii si mara ya kwanza, na wataendelea hivi hivi mpaka watakapotiwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Allah sema atawasau bi, wamehusiana hawa. Manake kila wanaokuja wafanye istihzaa na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, lakini hawamdhuru yoyote isipokuwa nafsi zao. Osi leo na kesho na tena watatokea wengine. Hili ni jambo ambalo liko jail baada jail, na uovu wao waliokuwa nao, wala yeye hatakuwa wa kwanza na hajidhuru isipokuwa nafsi yake, sababu Allah amempa dhamana mtume wake na kumwambia inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosheleza wewe wale wanaokufanyia istihza. Na ili mtaliona kama alivyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa walikuwa wakikadhibisha mitume wa Allah, wakikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ingieni ndani ya moto wa jahannam wachome. قال الله تعالى في بيان وصفهم الفظيع في دار الشقاء. Allah subhanahu wa ta'ala asema akieleza hali yao ya kutishia sana mbovu katika nyumba ya mateso. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo hii midomo yao hii twaifumba hivi, hawezi kuzungumza. Bi an naj'alahum khursan fala yatakallamun, tutawafanya mabubu leo. Watu wa motoni watakuwa mabubu, Hawezi kuzungumzwa siku hiyo, siku ya Kiyama. Kwa nini? Fala yaqdiruna ala inkari ma amiluhu min al-kufri wat-takdhib, hawawezi kukanusha yale waliokuwa wakiyafanya katika kufur na kuwakadhibisha mitume wa Allah hapa duniani. Kwa sababu mwanadamu akishaona ile hali ilivyo kule, watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya rabbi, Mola wetu mlezi, ya rabbi, ma kunna mushrikin. Ah, kwani tulikuwa washirikina sisi? Wallahi hatukuwa washirikina. Hapa kwa nini hapa? Aona kuwa kule kuapa kwake kutamsaidia yeye na kutokana na adhabu ya Allah. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha midomo yao itafungika, watakuwa mabubu, hawazungumzi. Kwa hiyo watanyamaza. Takusema kisha watukallimuna aidihim, hii mikono itazungumza. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, ay tashhadu alayhim a'dha'uhum bima amilu wayuntiquha alladhi antaqa kulla shay. Viungo vya wanadamu vitazungumza kwa yale waliokuwa wakiyachuma hapa ulimwenguni. Atavifanya vizungumze viungo hivi yule aliyefanya kila kitu kazungumza anachokitaka. Usishangae, aliyekufanya wewe ukaweza kuzungumza aweza kufanya kiungo chochote katika mwili wako kikazungumza. Na hili litawatia dhiki sana watu wa motoni, mpaka watakuwa wakiambia viungo vyao, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, waziambia ngozi zao na viungo vyao, mbona mmetoa shahada dhidi yetu? Qalu antaqana Allah, aliyetufanya tuzungumze ni Allah, alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra, yule aliyewaumba mwanzo kabisa, aliyefanya kila anachokitaka kizungumze, ndio aliyetufanya sisi tuzungumze. Allah subhanahu wa ta'ala, wama kuntum tastatiruna an tashhada alaykum au sam'ukum wa absarukum wala juludukum. Hakuna mtu katika kufar adhania kuwa masikizi yao yatazungumza, macho yao yatazungumza, ngozi zao zitazungumza siku hiyo. Walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, ni mwadhania kuwa Allah hayajui mengi mnayoyafanya. Siku hiyo ndio watajua. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim, muda umesonga sana. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim bi an nudhhiba absarahum kama tamasna au kama tamasna ala nutqihim, tungelitaka tungelichukua macho yao pia wasione, kama vile tulivyozuia ndimi zao zisizungumze tukawafanya mabubu. Fastabaqu as-sirata ay fabadaru ilayhi li'annahu at-tariqu ila al-wusul ila al-janna, wakawa wakimbilia kwenye sirat sababu ndiyo njia ya kuelekea peponi, waona wataokoka, huku hawaoni. Fa anna yubsirun waqad tumisat absaruhum, wataiona vipi hiyo sirat na macho yao yatakuwa yashaondolewa? Sirat, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza kuwa ni madhabatun mazilla, yateleza sana njia, na wengi katika wale watakaopita juu yake, waliyadhu billah, watateleza waanguke motoni. Wallahi, ile wasfa aliyoeleza Mtume sallam yatisha sana. Ahaddu min as-sayfi, adaqu min ash-sha'ri, wembamba wake umeshinda unywele na ukali wake zaidi ya upanga. Sirat hiyo pale hawapiti isipokuwa waumini tu. Sasa hawa waovu wakiwaona waumini wapita, maanake ukishapita kwenye sirat ndio enda wapi? Katika pepo ya Allah. Na sirat utaipita, watakujua utapita vipi kwenye sirat?
Waweza kujua hapa hapa ulimwenguni, kama anavyotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Jiangalie hapa katika kufuata kwako njia iliyonyoka, ile sirat mustaqim ya hapa duniani ambao ni uongofu aliokuja na Mtume sallam. Jiangalie wewe ufuata vipi. Ukiufuata kisawasawa, basi juu ya sirat utapita sawasawa. Na kasi pia waijua hapa hapa, usipate tabu. Jiangalie wewe na amali njema ukoje. Kila ukiwa ni mtu mwepesi na haraka kufanya amali njema kila unapoisikia, basi ujue na katika sirat pia utakuwa na wepesi na haraka katika kupita juu ya sirat. Kwa kila mmoja atapita kulingana na vile alivyokuwa akikimbilia katika kufanya amali njema. Ikiwa kwa mfano kuadhiniwa, adhana yaadhiniwa ya swala, hapo hapo kwa mfano time ya swala, wacha nijiandae kwa ajili ya swala, najua mimi nitatumia dakika fulani hizi, niwe tayari nishatawadha nini, nielekee msikitini. Hapo hapo, bimaana wafanya haraka katika mambo ya kheri kama haya, basi na kule pia utakuwa haraka. Mfano swala yaadhiniwa bado, iqama bado, nitapata hata kama rakaa moja tosha, ile moja nikipata si jamaa pia, basi katika sirat pia utakuwa namna hiyo. Sasa huyu wafanye ibada, wale wasiofanya ibada watakuwaje? Kwa kupita juu ya sirat, tizama uko vipi wewe katika amali zako hapa. Ndio maana Allah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kila ukikimbilia zaidi katika kufanya amali njema, huoni kheri ambayo waweza kuifanya isipokuwa wakimbilia katika kuifanya, basi na wewe juu ya sirat utapita haraka zaidi. Na kila ukiwa mzito katika kufanya amali njema hapa duniani, kuna watu mpaka wakiambiwa wafanye kheri kuambia kheri nyingi bwana, ya kutuambia hiyo tu, kuna kheri nyingi za kufanya, tutaangalia nyingine kama nitaweza nitafanya, na anao uwezo wa kufanya ile kheri. Basi na huyu pia katika sirat atakuwa hivyo hivyo na uzito katika kupita, pengine apite, pengine adungwe na yale zile ndoano zitakuwa zikiruka pale kwenye sirat kama alivyoeleza Mtume sallam, awe ni makhdush, apite huku kwangurwa kwangurwa huku na huku, almuhim mpaka afike. Kama yule aliyemtaja Mtume sallam wa mwisho kabisa kupita juu ya sirat, asota mpaka akifika angalie moto wa jahannam, mimi kweli ninapita hapa. Katika hadithi inayotaja mtu wa mwisho kuingia peponi, atizame hivi, Ilikuwa hatari kweli kweli, maana ingetumbukia pale sijui kungekuwaje. Sasa hii ndio itakuwa hali juu ya sirat, watu wapita kulingana na amali zako ulizozifanya hapa duniani, kulingana na uwepesi wako katika kufanya amali njema. Hawa watu waovu hawa, Allah subhanahu wa ta'ala tungelitaka tungewapokonya macho, kisha haya kimbilieni kwenye sirat, wataiona wapi? Wale wenye kuiona wenyewe wapata tabu. Ikiwa hawakufanya amali hapa duniani za kisawasawa, mtu yuwasota pale. Waja wewe kafiri, utapita wapi hapa? Hapa hakupiti isipokuwa waumini. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma nunajji alladhina ittaqaw. Kwa wale waliomcha Allah peke yao ndio watakaopita pale, waumini peke yao ndio watakaopita. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim. Naona kama nazungumza sana, dakika 40 karibu. Hii nitaimalizia inshallah pamoja na aya inayofuata biidhnillah ta'ala. Allah yassir. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.